لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha hija na akaiwekea masharti maalum. Miongoni mwa masharti hayo ni istitaa, yani uwezo. Na uwezo una maana pana sana, ukiwemo uwezo wa kimali na uwezo wa kisiha na uwezo wa utekelezaji wa ile ibada. Na uwezo, ibada inahitaji nguvu, ibada ya hija inahitaji nguvu katika utekelezaji wake. Kwa hivyo inahitaji mtu awe mzima, awe kijana aliye mzima. Kwa hivyo nawahusia wananchi wetu kwamba katika kutekeleza ibada ya hija wasingojee kwa kushakuwa wazee, lakini watekelezee waende wakafanye ibada hadi kwa vijana, kwa sababu ndio wenye uwezo wa utekelezaji. Usije kangoja kwamba mpaka kushakuwa wazee kwa ibada hawezi tena, watu wanasaidia kwa vigari katika tawafu na katika sai na anapeleka hata kwa vitanda katika mahali maeneo matukufu kama vile Mina na Arafati na Muzdalifa. Hii itakuwa ni taklifa kwa wao. Kwa hivyo kwa kuondoa taklifa hii, basi bora vijana waanze leo kukusanya fedha na waende hija hali ya kuwa wazima na wenye nguvu. Na hata Mtume salama walipokuwa wakitufu katika mabingu, walipokuwa wakitufu katika tawafu kule, aliambia vijana wao wafanye ramali, yani wafanye kukazana katika mwendo kuonyesha kwamba wana nguvu. Kwa hivyo nguvu zinahitajika katika ibada ya hija. Kwa hivyo ili na nguvu zinakuwa zinapokuwa vijana. Kwa hivyo vijana na kuhimizeni endeni hija kama hamjakuwa wazee. Na Mwenyezi Mungu ajalie hija zetu za waliokwenda hija marehemu waliotangulia, hija zao Mwenyezi Mungu ajalie zenye kukubaliwa, na dhambi zao Mwenyezi Mungu ajalie zenye kusamehewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tuishi vizuri na katika salama katika nchi yetu. Raia wapende viongozi wao na viongozi wapende raia zao. Mwenyezi Mungu atie neema katika nchi yetu, nchi mvua ni kheri, kupandisha matunda, na watu wenyewe kwa wenyewe wapendane, waondoe chuki, waondoe bughudha, ili waishi maisha mazuri hapa, waishi maisha mazuri hapa, ni sababu ya kwenda maisha mazuri huko akhera tunaopenda. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. لا.